Mkataba wake umemalizika ndani ya Simba Sports Club.
Mara baada ya kumalizika kwa msimu wa 2024-2025 wa ligi ya soka Tanzania Bara, wachezaji wengi wameshamaliza kandarasi zao za kutumikia katika timu zao ambazo wakishiriki kuelekea katika msimu huo. Sasa kuelekea katika msimu unaoweza kufuata, msimu wa 2025-2026, kumekuwa na taarifa nyingi hususan za usajili kwa kipindi cha hivi sasa, ambapo dirisha la usajili lipo wazi zinazohusu hususan wachezaji wa klabu hizi kubwa Simba pamoja na Yanga. Hususan kwa upande wa klabu ya soka Simba, beki aliyehudumu zaidi ya miaka 10 ndani ya kikosi cha klabu ya soka Simba, hapa nazungumzia bwana Mohammed Hussein Tshabalala, beki wa klabu ya soka Simba pamoja na timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Kumekuwa na taarifa kwamba mchezaji huyo tayari ameshasaini katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africa kuelekea katika msimu unaoweza kufuata. Na hayo hayakuishia hapo, tuna sisi tukajaribu kumtafuta afisa habari wa klabu ya soka Simba bwana Ahmed Ally kuhusiana na mchezaji huyo aweze kuzungumzia ni namna gani na je huenda ataongeza mkataba na Simba anaonaje swala hilo na kuhusishwa kwake na Yanga kwa vipi, naye alikuwa na haya ya kusema.
Ni kubwa kweli kweli. Nachoweza kuthibitisha kwenu ni kwamba mkataba wake umemalizika ndani ya Simba Sports Club. Chochote kitakachoamriwa ni kwa maslahi ya Zimbwe na Simba yenyewe. Zimbwe amemaliza mkataba wake ndani ya Simba na viongozi wetu watakavyoamua vyovyote itakuwa ni kwa maslahi ya Zimbwe mwenyewe na kwa maslahi ya Simba Sports Club.
Nadhani umemsikia afisa habari wa klabu ya soka Simba bwana Ahmed Ally akizungumzia mchezaji huyo kwamba kama klabu ya soka Simba itaachana na mchezaji huyo ama viongozi wa klabu ya soka Simba wataamua kuachana na mchezaji huyo bwana Mohammed Hussein Tshabalala, itakuwa basi ni kwa ajili ya maslahi ya klabu ya soka Simba na kwa upande wa mchezaji. Lakini pia kama klabu ya soka Simba itaamua kuendelea na mchezaji huyo, basi itakuwa ni kwa upande wa maslahi ya klabu ya soka Simba na pia kwa upande wa maslahi ya mchezaji bwana Mohammed Hussein Tshabalala. Hayo pia yalitokea katika msimu unaweza kupita klabu ya soka Simba wakati na achana na mchezaji Clatous Chota Chama alikuwa akitajwa sana kwenda kujiunga na klabu ya soka ya Yanga, na hatimaye dili hilo likaenda likafanikiwa, naye moja kwa moja akaenda kujiunga ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Lakini pia moja kwa moja msimu huu tunaweza kuona hivyo kwamba Mohammed Hussein Tshabalala tayari naye pia ameshaondoa ile kwenye bio yake ameiondoa klabu ya soka Simba kama ni mchezaji. Yeye ameandika tu ni sports person, ambapo imekuwa ni tofauti kidogo kwa msimu huu. Kwa hiyo naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wakihusishwa sana kujiunga na klabu ya soka Yanga kwa misimu kadhaa kwa hivi sasa, lakini msimu huu dili linavyoonekana linakwenda kukamilika, na kuna taarifa za ndani kabisa Yanga tayari wameshamalizana na fullback huyo kwa upande wa kushoto, yes, ambapo atakwenda kusaidiana na Shadrack Isaka Boka Meide Meide. Kwa hiyo ndio kwa upande wa klabu ya soka Simba wamezungumzia hayo kupitia mchezaji afisa habari wao bwana Ahmed Ally. Lakini pia kwa upande wa mchezaji mwenyewe bado hajazungumza lolote. Kumbuka tayari yupo katika kambi ya timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kwa ajili ya maandalizi ya CHAN kuelekea mwezi Agasti mwaka huu. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hautapitwa na taarifa na ambazo zinakuwa zinahusu tetesi mbalimbali za usajili. Je, kwa taarifa hizo unaonaje klabu ya soka Simba inapaswa kuhakikisha kwamba inambakisha mchezaji huyo bwana Mohammed Hussein Tshabalala? Kumbuka pia ameachana na mchezaji wake Valentine Noma, au klabu ya soka Yanga wanapaswa kuhakikisha kwamba wanapata mchezaji huyo? Ama kama ndio wewe unamshauri nini Mohammed Hussein, abaki Simba aende Yanga? Weka maoni yako hapo chini, na kama ndio mara ya kwanza kutana video hii, basi usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment hapa hapa Hashim Online TV. Asante.